Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nimepokea habari mbaya sana, habari ambayo nadhani hakuna ambaye aliweza kutegemea kwamba ingeweza kujitokeza kwa KONDE GANG, na sio KONDE GANG, ingeweza kujitokeza kwa IBRAAH. Bwana, this is a sad news kwa sababu inaumiza kwa namna moja ama nyingine, inaumiza. Akaunti ya YouTube ambayo ndo base pekee ambayo inategemewa na wasanii wote duniani kote imeweza kufutika. Yani akaunti ukisearch IBRAAH kwa upande wa YouTube hauwezi tena ukakutana na kitu chochote kile kuhusiana na IBRAAH. Labda tu utakutana na baadhi ya video ambazo tayari zilikuwa zimeshatengenezwa na zimeshapakiwa kwenye akaunti kadhaa. Kwa mfano, kuna baadhi ya video ambazo zilikuwa zimeshapakiwa kwenye akaunti ya KONDE GANG, na kuna baadhi ya video pia ambazo zilikuwa zimeshapakiwa kwenye akaunti ya Harmonize. Hizo ndo video pekee za IBRAAH ambazo una uwezo wa kukutana nazo. Sasa imenibidi niweze kuwasogezea kidogo details za namna ambavyo hili swala linaweza likawa limejitokeza, japo hajatuambia chochote, lakini kwa uhakika, kwa sababu watu wa IT tunatambua kidogo ni vitu gani ambavyo huwa vinafanyika kwenye mitandao ya kijamii, basi nipo tayari kukusogezea hii habari uweze kuifahamu kwa undani zaidi. Iko hivi, kwa wale ambao wamekuwa ni watumiaji wa mtandao wa YouTube, lakini pia wale ambao wamekuwa ni watumiaji wa mitandao mingine, kwa mfano Facebook pamoja na Instagram, wanatambua fika namna ambavyo mtu ana uwezo wa kuondoa channel ya mtu ikafutika kabisa na isiwepo. Ukitumia akaunti kubwa zaidi kama hizo, unao uwezo mkubwa sana kuweza kuondoa channel na kufuta details za mtu ambazo anakuwa ameshaziweka kwenye mtandao wake, basi inakuwa ni rahisi sana, rahisi sana. Na kinachoonekana ni kwamba kuna mtu ambaye aliweza kui-access account ya IBRAAH, na kama aliweza kui-access account ya IBRAAH, aliweza kui-access kwa kutumia kifaa ambacho IBRAAH amekuwa kikitumia, kwa sababu unaambiwa hakuna mwenye uwezo wa ku-access account yako moja kwa moja na ku-access details zako kama hajabahatika kuweza ku-access kifaa husika ambacho una uwezo wa kukitumia. Na ifahamike pia kwamba kwenye hicho kifaa ni lazima ukute huyo mtu pia ameweza kuweka kile kitu cha msingi kabisa ambacho kina uwezo wa kumfanya huyo mtu afikie akaunti yako. Kwa sababu unaweza kuwa ni mtumiaji wa simu kama hivi, ukawa ni mtumiaji wa simu, lakini kwenye simu yako hii kusiwe na jambo lolote lile ambalo mtu ana uwezo wa kuliona ambalo lina uwezo wa kumpa nguvu ya kuaccess jambo lako. Kwa wale watu ambao ni watumiaji wa mitandaoni, especially ambao wanajua kidogo cyber crimes na ambao wanafahamu kidogo hacking, ambao haina tofauti sana hiyo, lakini pia wale ambao wamekuwa ni watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii, especially watu wa IT wenye uwezo wa kuchezea kidogo mitandao, nadhani mnanielewa vizuri Sana sana sana. Kwa hiyo inaonekana akaunti ya IBRAAH, kwa sababu hatujapewa taarifa na IBRAAH yuko kama confused, yani ni kama vile hayuko sawa kwa hiki ambacho kimejitokeza. Ni ngumu sana kuweza mtu yeyote ile kuiaccess akaunti yako, ngumu sana. Na sasa hivi kuna namna ambavyo unaweza kuwa unafanya mitandaoni ili hata mtu akiwa na uwezo wa kuiaccess akaunti yako, basi asi access detail ambazo zinamruhusu kuweza kufanya jambo la kiovu, jambo la kiharamia, jambo ambalo lina uwezo wa kufanya upoteze vitu vyako ambavyo umetumia muda mwingi sana kuweza kuvipambania. So ni moja kati ya hali ambayo imejitokeza. Mtu ambaye amepata nafasi ya kuweza kui-access account ya IBRAAH, naweza nikasema ni mtu ambaye anafahamu kidogo kuhusiana na IBRAAH. Ana uwezo wa kupiga story na IBRAAH pia, na ana uwezo wa kuwa na baadhi ya vitu kadhaa. Ana uwezo wa kuijua email ambayo IBRAAH alifungulia akaunti yake. Ana uwezo wa kujua akaunti ya IBRAAH ilitengenezwa kwa kutumia vitu gani ukiachana na email.
Lakini pia ana uwezo huenda wa kukaa na Ibraah na kupiga naye story na kuweza pia kushika simu yake ama kompyuta ambayo Ibraah amekuwa akiitumia. Iko hivyo. Lakini pia huyo ni mtu ambaye pia alishawahi huenda kuitembelea akaunti yake Ibraah zaidi ya mara moja. Yani alishawahi kuingia kule akaangalia, akatoka, akamute. Lakini pia ni mtu ambaye huenda alikuwa ameshafanya mambo mengi sana kuhusiana na Ibraah. Ninatamani sana nipate nafasi ya kuweza kuzungumza na IT wa Ibraah, kuweza kuzungumza naye kuhusiana na hili jambo. Lakini pia ninatamani sana kuweza kuzungumza naye kuhusiana na ni hatua gani ambayo ameichukua kuhusiana na hii account, ili tujue ni kwa namna gani ambavyo labda inaweza ikarudi. Lakini kwa sasa hivi pia ningetamani mwana HAS_BILLION nitambue ya kwamba kwenye mambo ambayo hauhitaji kumshirikisha kila mtu wa karibu ni kwenye privacy. Wanasema unapozungumzia privacy unazungumza kitu ambacho ni personal. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo hata uongozi wako kama hauimanage ama hauimiliki account ama haumiliki baadhi ya mambo, hauhitaji sana kuwashirikisha. Unahitaji kuwapa zile crew ambazo iwapo kama ungepata tatizo basi wao watatumika kama backup ya kuweza kurudisha hilo tatizo na kuliondoa na kuleta pia usawa wa kile kitu ambacho alikuwa amejipanga. Ni baadhi ya vitu ambavyo inabidi uweze kuvifahamu. Lakini pia ifike hatua tusimlaumu sana Ibraah ama baadhi ya watu wake wa karibu ya kwamba huenda ndo watu ambao wanaweza kawa wametumika pale kuweza kumharibia vitu vyote hivi ambavyo vimejitokeza. Sasa hivi kuna phishing method ambazo zimekuwa zikijitokeza mitandaoni, especially watu ambao wamekuwa wakihack sana akaunti za watu. Kuna baadhi ya warembo zangu wameshapoteza kabisa akaunti zao za Instagram na hawana dalili kabisa kuzirudisha. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wameshapoteza akaunti zao za YouTube na hawana dalili ya kuweza kuzirudisha pia. So mwana HAS_BILLION ni moja kati ya habari ambayo ningetamani uweze kuifahamu hiyo, ya kwamba mambo yamekuwa ni mabaya kwa upande wa Ibraah. Amepoteza akaunti yake ya YouTube, iko terminated na hakuna namna. Da, inaumiza sana. Nimejaribu kupiga mahesabu ya vile ambavyo watu tuna struggle, tunapambana kuhakikisha kwamba tunatengeneza content kwa ajili ya wana HAS_BILLION. Ninatengeneza kitu kwa ajili ya kuweka shida za watu. Unajua, mfano kwenye akaunti yetu hii ya YouTube tayari tumebeba maisha ya watu tayari. Kuna watu ambao tumefanya nao interview na matatizo makubwa sana mno. Kuna watu ambao tumefanya nao interview ambao kwa mara ya kwanza wameintroduce video zao kupitia HBTV. Kuna ambao tumefanya nao exclusive interview ambao wamekutana na matatizo kama S2 Keys jana tu amekutana na tatizo kubwa la kuvamiwa ofisini kwake. Nadhani sehemu mojawapo ambayo anaweza kawa anazipata feedback ni kupitia HBTV. Lakini pia sisi wenyewe tumeinvest muda wetu kwa ajili ya kuongea na wana HAS_BILLION, kuwasogezea habari. Kwa mfano mvua ya Dar es Salaam iliyoonyesha juzi, tumekimbia mpaka nakumbuka kamera yetu kidogo idondoke kwenye, ilikuwa ni mkondo wa maji ambao ulikuwa unapita na yale maji yalikuwa kwa spidi sana sana mno. Na kwa bahati mbaya pia nikaipokea taarifa siku iliyopita kutoka kwa mrembo wangu anaitwa Mama Ivan, akaniambia kwamba kuna kichanga kimeokotwa mara baada ya maji kuweza kupita pale. Kuna mtoto mdogo ambaye anakadiriwa kuwa na miezi tu, hata mwaka bado, ameokotwa, lakini inasemekana alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Sasa nikijaribu kufikiria hizi struggle zote ambazo tunapitia, alafu from dase anatokea mtu anafuta account, unajua inaumiza. Kwa mfano account ya Ibraah, labda kwa wale ambao wanaweza kawa wafahamu, ni account ambayo ni mpya, ni changa, ni ndogo sana, lakini ile account imebeba zaidi ya milioni 20 kwenye ile account. Ni zaidi ya milioni 20 kwa sababu EP ya Ibraah ina nyimbo ambazo hazipungui 5. Na kwenye ile EP ya Ibraah hakuna nyimbo ambayo imeshutiwa chini ya milioni 2. Ni milioni 3, 4, 5 mpaka 10 na kitu. Na ukipiga tu kwenye hizo nyimbo 5 ambazo ameshuti, kama hakuna nyimbo ambayo imeshutiwa kwa chini ya milioni 2, maana yake ni milioni 10 tayari.
Lakini pia ukiangalia sacrifice za madirector, wamepambana, huenda kama wameshuti bure, hawajalala, wamelala, wamekaa njaa, wameshinda, wametukanana kule location kuhakikisha kwamba anafanya jambo linakuwa jambo zuri ili Ibraah azidi kunyenyuka, na at the end pia boom, account inafutwa. Lakini pia sipati hali ya Harmonize sasa hivi anapitia changamoto gani kama akaunti yake ya kijana wake imefutwa. Ametumia nguvu nyingi sana, ametukanwa sana, najua kwa kile ambacho amekifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msanii wake maskini ya Mungu ni mchanga aweze kukua. It is too bad. Yeah, kiukweli kwa upande wangu Mwana HAS-BILLION imebidi niweze kuja kuongea na wewe na kukusisitiza, iwapo kama una privacy issue hakikisha kwamba zinakuwa ni za kwako, lakini pia sehemu ya kuleta backups, iwapo kama ukipata tatizo, unaweza kupata tatizo ukasahau, unajua, lakini ukisahau sio jambo baya, unaweza kurudisha pia, kuna njia za kurudisha as long as ni ya kwako. Lakini pia tujitahidi sana, watu ambao tunawakabidhi maisha yetu, wao watu ambao unajua kabisa huyu mtu ni binadamu, kwa anaweza kabadilika, lakini hata akibadilika na uwezo wa kurudisha vitu. Kwa hiyo usimpe details zote za muhimu, hakikisha una uwezo wa kufanya feedback kwa kile ambacho kinakuwa kimejitokeza. Kwa hiyo ndio hivyo, akaunti ya Ibraah imetoweka. Ibraah sasa hivi hayuko sawa, hajaongea chochote kile, lakini mimi nakuahidi nikutana naye ni lazima nimuulize ile swali, na I guess kuanzia siku hii ya leo kuwa tayari kuweza kuipokea hii habari kwa undani zaidi. Lakini hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na hii habari pale ambapo nitakuwa nimeileta kwa ajili yako. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya detail nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.